Guys, welcome back to my YouTube channel Kamacha and Mama Gift. Pia ninawapenda sana, huwa ninashukuru kwa wale ambao mmeweza kuview, kusubscribe na kulike video zetu kama kawaida. Yeah, cha muhimu ni kuendelea kulike video zetu, kusubscribe na kubonyeza pale bell ikae on ili ukae rada, ndio masaa inapoingia video ukae kama uko alert. So leo tumetembea Nairobi. Leo niko place yenye inaitwa place nyingine mnajua sana eh? Place yenye mnajua sana tunaitambua kwa wale watu wenye ambao kuna kuanga na wazee, lakini sijapatana na wazee. Mimi ninashangaa Kariakoo, kwani wazee walienda wapi? Wewe hawa vijana siku hizi wamenyang'anya wazee kazi. Sasa nawaambia Kariakoo ndio tulikuwa tunajua place yenye ambao ukitaka wazee, watu wa kuwachukulia vitambulisho wakuwe wazazi wako ulikuwa unawapata Kariakoo wakishona viondoko, lakini sasa ni mavijana. So guys, mimi nimetembea huko nikitafuta viatu. Nimefika huko nimepata viatu. Kuna fan wangu by the way ako South Africa, amekuwa akihitaji maviatu, Masai shoes. Yeah, unajua ni vizuri, kuna watu bado wanafata mira, wanahitaji vitu za traditional. Hapa Kenya ndio watu hawanangi shughuli na mambo za mira, but nchi zingine huwa ya Afrika tunakuanga mbele kila wakati. So South Africa kuna kuanga na masherehe za tradition na ni lazima tuwabambe, lazima wang'are, lazima wasonge. So guys, leo tuko huko tumepata tu viatu mzuri, tunatumia dada yetu customer wetu mpendwa sana, tunamtumia viatu kama hii, tumemchagulia viatu smart. Yaani najua tu nawaambia mtaitana round hii eh. Maybe uko huko unahitaji tu, uko US, uko wapi, mahali popote ulipo unahitaji tu kiatu ka simple. Unaona hizi viatu venye ziko kali, hizi viatu ni very smart sana na zinatoka na bei nzuri sana. Pesa yako tu ndio itakutoka kwa hizi viatu. Juu mimi yenyewe ukiniambia tu nikuletee utapata viatu. No, usiogope kutuma pesa ukisema ati oh, pesa yangu itapotea nini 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 nini. Mbona ya huyo haijapotea mwenye ambaye amenitumia pesa? Eh? Fanyeni hivi, ni vizuri tusaidiane na hii maisha. Bila wewe siwezi kuwa na bila mimi pia wewe utapata. Maybe hata hujui kiatu inatoka wapi. Mimi nimekwambia Kariakoo. Saa hizi ni venye tunaongea hivi. Mimi niko soko pale Kariakoo nakwambia ninawarembesha hata wazee. Hey, ye, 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 ye. Niliwaambia tu nikipata mzee wangu satang'ala. Nikipata mzee atang'ala. Kama huyu ni wa wenyewe naenda kung'arisha hivi. Hey, hapa kuna viatu smart. By the way guys, viatu ziko very smart. Mujitahidi, mmoja kupenda vitu sana za asili. Mnaona vitu natural eh? Yaani vitu watu wanaunda vitu zao na mkono na wanatengeneza vitu smart sana, vitu zenye zinapendeza. Si mnaona venye ziko smart? Hata mimi nimependa tu nipate tu kamoja. Hizi ni za wenyewe by the way, hizi ni za sister yangu ako South Africa, tumejuana tu kwa YouTube tu. Hakaniamini, amenituma si mara ya kwanza, huwa anapewa order na huwa anapeana hizi maviatu. So guys, maybe uko huko unahitaji kitu yenye ambao unahitaji tu, tuambie ni connect, nitakuchukulia au nitakuchukulia na kupelekea mahali unataka. So hizi anytime zinaenda kupelekwa Jomo Kenyatta, zipande ndege zisikie utamu. Yaani hizi viatu zinaenda kupanda ndege mbele yako. Usikubali hizi viatu zipande ndege mbele yako wewe. Hebu check zile viatu zinaenda kupanda ndege. Lakini ni viatu smart. Ni viatu smart hiyo nayo tuseme ukweli. Yaani vijana wako hapa wanajituma kujituma, vijana wadogo lakini wanajituma kujituma. Vijana wanajituma kujituma. Na wanasema hata hapa vijana mkikuja kama mnataka kazi wanawapea vibarua. Hata mimi nimetengeneza kiatu moja hatari, ni venye siwezi waonyesha. We, hapa nimetengeneza kiatu na kuimaliza hivi customer akaichukua, ni venye sina hiyo kiatu ningewaonyesha tu saa hii. Yaani yangu ndio imechukuliwa ya kwanza. Na kwa hiyo kiatu nimeigonga na nikaishona, nikaipaka glue. Hiyo kiatu nikaenda na customer. Kwa hivyo sasa mambo ni mawili, ununue kiatu uvae kwa mguu. Sasa hiki kiatu venye nikatamwe bona yero Wakamba, mnaona aje ya kaka yero? Eh? Yaani kanakaa maembe, kanakaa maembe. Mnaona vile kanakaa maembe? Eh? Naambia hapa ni kubaya, hapa ni kumoto. Hey, kuna madesign mingi mingi, cheki hapa. Hapa mavijana, yani mavijana wamejitolea. Hey. Hey. Wazee.
Yaani hapa vitu za wazee ni smart. Hebu muangalia hii side venye design zote venye ziko smart. Yaani haka kamenipendeza, kanakaa ka slippers lakini kakiatu simple lakini ka smart. Alafu ziko very strong. Unaona hizi za brown zinakuanga very strong, eh? Yaani ziko very strong unavalia. Hey, madada zangu wenye mko Amerika, simu bai yako wazungu hizi viatu. Unajua wazungu mkiwapatia zawadi kama hii venye wanafurahianga sana. Mimi nangoja mtu aniambie Kamacha nichukulie pea 5 unipatilie zikuja Amerika. Hey, utishie wazungu mpaka watii. Yaani utatishia wazungu. Mimi najua venye mmezoea kuwatishia na Masai sheet. Hivyo ndio mtawatishia na Masai shoes. Sasa mimi hii Christmas najipanga, sijui nitawatishia na kiatu gani. Mimi nitatafuta ile nkodo nkodo, nkodo nkodo. Yaani nitatafuta ile kiatu yenye iko juu ya kuchuchuma. Cheki, unaweza nisaidia kiatu ya kuchuchuma? Ile kiatu ya kuchuchuma lakini iweke nikuwe juu. Nataka kiatu ya kuchuchuma yenye imewekwa beads. Yaani nataka hii Christmas nikuwe kivu yangu, sitaki kufanana na mtu yoyote. So guys, huyu ni customer wetu by the way. Huwa ametuamini sana. Amenituma viatu na si mara yake ya kwanza, amenituma hii ni mara ya 6. Huwa anakuja hapa namchukulia viatu, namchukulia kiondo. Sasa natoka hapa naenda huko kwa kiondo. Natoka hapa nienda kwa zile ushanga za kiuno, nitoka hapa niende kwa my earrings pia huwa anataka, nichukue zile za barini. Unajua South Africa mimi sijui kwa nini watu wanapendanga vitu za traditional sana, but wako tu sawa. So huwa ananiamini hata kama ni pesa yake ngapi huwa anatuma. Tunamwangalia kila kitu, tunampanga mzuri na anakuwa kama ako sawa. Sasa nataka kwenda kwa beats nimwekee zile za kiuno. Nataka nimwekee tu zile za kiuno. Wewe sitaki kuwaonyesha yangu, wewe mniroge. Sitaki kurogwa. Sitaki kurogwa. Lakini naenda kumchukulia za kiuno, naziona somewhere pale mbele. Nimchukulie za kiuno, nimchukulie za mkono, nimchukulie za masikio, nimchukulie za shingo, nimchukulie za uchawi. Mpaka ananiambia nimchagulie zingine zile za barini, ndio anajifanya mganga. Mimi sitaki kujua. Mimi bora nimchukulie. Unajua Nairobi niliwaambianga ni akili, bidii mpeleke ushago. Hapa Nairobi ni akili. Mtu akiwa na bidii yako wewe peleka ushago kwa shamba. Ukalime, ukalime. Ndio utajua bidii kwenye inahitajika. Lakini hapa Nairobi ni akili, sawa? Na nawaambia msiogope kutumia akili, akili haiwezi isha. Sawa? Tumia akili yako vizuri yakusaidie mpaka kesho. Na mwenye anaogopa kuitumia, shida yako. Sawa? Sasa mimi akili yangu leo nimeitumia huku Kariakoo, nimeenda nikachagua tu viatu, nikatuchagua tu smart. Fani wangu akatuma pesa, tesa sasa hizi nimemchukulia hapa ni pea 20, ninatoka hapa niende kwa my earring, nitoka hapa nipeleke kwa zile ushanga za kiuno. Yaani anataka tu wazungu wa huko South Africa wakiona kiuno yake iko na ushanga, kiuno iko na ushanga. Hey, sasa watishia mtoto wa Kiafrika sana tishia South Africa. Wa. We, mimi nikikanyaga Amerika mnaweza kushangaa. Mimi nikanyaga Amerika, mimi na kaushanga kangu. Alafu nikuwe kama natembea hivi. Alafu si mnaona sasa? Alafu hii tumbo nihakikishe imeenda kwa mgongo. Hai, sijui itaenda aje lakini nitakuwa nang'ang'ana inaenda kwa mgongo. Alafu sasa na niweke za Wamasai sio hapa natakata hapa. Hapa sasa atafanya aje? Mimi natamani tu at least nikuwe Masai siku moja tu. Sitaweka. Lakini naenda kuonyesha nikifika pale kwa ushanga. Alafu tena naenda kuchukua kwa kiondo ya wazee. Unajua huku Kariakoo nakwambia kama unataka kitambulisho naona wazazi. Kuja Kariakoo. Huku kuna watu wamezeeka, mtu anakubali tu anakuzaa, unakuwa mtoto wake, anakuchukulia kitambulisho. Unampea 500 na unapata kitambulisho. Sasa viondo ziko huko we. Mnasemanga viondo mnakosea, lakini unaenda kuolaisha viondo zimeshonwa. Yaani hao mama wamekaa chini, alafu unapata mtu mwingine unaanza kumuita mzee. Ukitaka wazee na Kariakoo ndio kuna wazee. Wachana na hao vijana wenye ambao niko nao hapa. Hao hata wamewachiwa na hapa na mababu zao. Hii kioski ni ya mababu zao. Sawa, wasitudanganye. Kariakoo hakuna kijana. Hawa watoto wamefunga shule, ndio wamekuja hapa kuanza kunyang'anya mababu zao kazi. Hey, guys, wanapenda sana, mzidi kulike video zangu, subscribe na kushare. I love you for free. Eh? Love you. Bye bye.